Mohamed Mwameja, Tanzania One. Nilikuwa nataka nifahamu enzi zako unadaka na vijana ambao unawaona hivi sasa wanafanania fanania na wale ambao wanachukua jina lako katika nyakati tofauti katika klabu ya Simba, unaona wakiwa wanausogelea sogelea uwezo wako?
Nashukuru kwa swali lako zuri ambalo la mambo mengi. Wakati wetu sisi na wakati wa sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo sisi tulikuwa zaidi tunapenda mpira na kukuwa na mambo mengi kama sasa hivi. Lakini sasa hivi pia ni wakati mzuri kwa watu ambao wapo wanayafanya kwa uwezo wao. Lakini kikubwa ambacho nakiona mimi, wanakuja mule ambapo tumepita sisi. Ingawaje si kwa kiwango kile, lakini wanakuja mule ambapo tumepita sisi.
Wachezaji ambao wame majina yako, Aishi Manula, Juma Kaseja, yupi ambaye wewe unampenda ama unaona anacheza kama ulivyokuwa unacheza?
Masuala ya kupenda hayapo, ila isipokuwa kila mtu amefika kupewa hilo jina kwa uwezo wake. Kwa hiyo kila mmoja kwa wakati wake anafanya kazi, atendee haki na nafasi anacheza kwa uwezo wake. Kwa hiyo siwezi nikasema nani kati ya Kaseja na Manula ni bora. Kila mtu alikuwa kwa wakati wake na amefanyia kazi nafasi hiyo.
Story fupi ya Tanzania One kwako ilikujaje?
Mimi nimepewa jina hili na wapenzi wa mpira. Si kwa wakati mmoja, kwa wakati tofauti tofauti, kwa wingi wao. Kwa hiyo sijui kwa sababu gani nilipewa jina. Walijua kitu gani ambacho nakitoa au nakifanya, walinipa ile jina. Kwa hiyo ni wapenzi wengi wa mchezo wa mpira wa miguu walinipa ile jina.
Umekiri kwamba enzi mnacheza mpira ni kwa mapenzi, na hata vilabu mlivyokuwa mnavitumikia wakati mwingine ni kwa mapenzi mlionayo. Simba Sports kinachoendelea hivi sasa, wewe mchezaji mkongwe unaweza kuzungumziaje?
Siku zote panapokuwa na wanasema bahari ikichafuka au wanasema mawimbi makali, kunakuwa na vitu vingi. Simba ipo kwenye mpito na wapenzi na mashabiki hawakuzoea hali kama hii. Kwa hiyo inapotokea hali kama hii, kila mmoja anakuwa na mtazamo tofauti. Lakini hii ni hali itapita. Watu wengi wanaiona, wanatoa mapendekezo yao. Nafikiri viongozi ni wasikivu, watachukua yale mazuri, watafanyia kazi. Nafikiri inshallah timu itakuwa nzuri kwa mwaka.
Nyinyi mnapata fursa ya kushauri chochote kwenye wakati kama huu?
Sisi hatupati, mimi sijapata nafasi ya kushauri kwa sababu najua mara nyingi panapokuwa na mazuri basi wanawasahau. Kama kipindi kama hichi wanawatafuta na kuwataka ushauri, na sisi tunatoa ushauri wetu nini cha kufanya. Kwa hiyo yale ambao watayafanyia kazi basi atawasaidia, lakini kipindi kama hichi ndo ambacho kidogo wanatufuata na kutuambia ni kifanyike baada ya kuona hali ishakuwa hivyo.
Unaweza kushauri nini sasa kunusuru? Makombe yanaondoka, bado hali haijatulia.
Cha kushauri ni viongozi kuwatumia watu wa mpira ili waweze kupata timu nzuri, yale ambayo wanategemea, matarajio yao yaweze kufanyia kazi. Kwa hiyo watafute watu wa mpira wawasaidie, si masuala ya kujifungia watu wachache, itawasumbua sana.
Mkipitia nyakati kama hizi unaumia?
Of course kwa mtu yote mwenye mpenda michezo, anayependa kitu fulani, anayependa timu fulani, anaumia kwa sababu hakuna ambaye hapendi furaha. Watu wengi wanapenda furaha. Kwa hiyo inapokuwa kwenye hali kama hii, furaha inakuwa haipo. Na kama furaha haipo, of course unakuwa unaumia automatic.
Mtani unamwambia nini mtani?
Of course ya timu nzuri, viongozi wamejipanga, timu ni nzuri na palipofika si kwa bahati mbaya. Timu yao imefanya vitu vizuri na unaona wanashindana, wanafikia pale. Nawapongeza na mimi binafsi napenda wanavyofanya kwa sababu nafasi nne tunazo, tuzifanyie, tutende haki.
Unaweza kukiri kwamba mna kitu cha kujifunza kwao kwa nyakati hizi?
Cha kujifunza kwa sababu ni bingwa akikosekana. Lakini vile vile pia kuna vibaya. Unajua kwa sababu vionekane vibaya kwa sababu wanafanya vizuri. Lakini kwa vingi vibaya. Lakini kikubwa ni hao wachezaji ambao wa ndani watakiwa wajifunze kuona kitu gani ambacho kinaletwa na wageni, wakifanyia kazi kwa faida ya taifa la Tanzania. Asante.
Asante sana.